Kwanza niseme tu TCCIA wilaya ya Karagwe ni kama huko nyuma ilikuwa kama imekufa, lakini ilifika mahala nikaona kwamba haiwezekani, kwa sababu ninathamini na ninatambua kwamba maendeleo yoyote duniani ili yaweze kupatikana kirahisi ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya serikali na private sector. Na private sector tunapoongelea, tunaongelea mustakabali mzima wa wafanyabiashara. Kwa hiyo nikawaitisha wafanyabiashara wote hapa halmashauri, nikaita mwenyekiti na nikawaagiza wajaze nafasi zote zilizokuwa wazi ili kuhakikisha kwamba kazi zinaenda vizuri. Na kimsingi naweza nikasema kwa sasa angalau hatukihitaji kiongozi anapatikana. Lakini kubwa zaidi niseme, kabla pengine sijaongelea kabisa masuala mazima ya TCCIA wilaya ya Karagwe, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Rais wa TCCIA Tanzania, ndugu yetu Octavian Mshiu. Huyu amefanya kazi kubwa sana katika taifa hili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa nchi hii wanaunganishwa pamoja na serikali na kufanya kazi pamoja ili dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kufika Tanzania ya viwanda, wafanyabiashara wakishiriki kwa nguvu zote, hakika tunaweza kumove. Kwa hiyo nitakuwa sina fadhila iwapo sitamshukuru sana Octavian Mshiu ambaye ndio rais wa TCCIA Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa mkoa wa Kagera tumekuwa na fursa za uwekezaji mkoa wa Kagera. Fursa hizi zimekuja baada ya jitihada kubwa alizozifanya Octavian Mshiu huko nyuma. Yeye ndo aliyetoa wazo hili na mikoa yote ikaiga na hatimaye ikaanza kufanya hizi fursa za Kagera. Si, I mean za uwekezaji. Kagera ikiwa ni miongoni. Ni juzi tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua hapa uwekezaji mkoa wa Kagera, lakini kwa kweli hatuwezi kumtupa ndugu yetu Octavian Mshiu kwa sababu yeye ndio aliyeanzisha wazo hili na hatimaye limesambaa nchi nzima. Kwa hiyo baada ya hili, kwa jitihada anazokuwa anazifanya, na sisi wana Karagwe tukaambukizwa, na ndio maana nilipomuona anafanya kazi nzuri rais yule wa TCCIA, na ndio maana hata hapa Karagwe sasa nikaitisha vijana wangu ambao ni viongozi na ambao kwa sasa kwa wilaya ya Karagwe tunaenda nao vizuri. Hivi ninavyoongea, wilaya ya Karagwe sasa hivi ina takribani viwanda vipya 18 ambavyo vimeanzishwa baada ya vuguvugu la uwekezaji. Tunavyo viwanda vya kahawa vipatavyo 9, tunavyo viwanda vya banana wine, lakini tuna viwanda vya matunda. Yote hii wanaofanya ni sekta binafsi. Kwa hiyo kama wanafanya sekta binafsi, lazima watu wa TCCIA wawepo pale ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Lakini si hiyo tu, kuna biashara zinaenda za maduka tu ya kawaida, wote hao ni wafanya biashara. Kuna mahoteli. Sasa hivi wilaya ya Karagwe baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza hizi mbuga za Burigi Chato na mbuga ya Ibanda na mbuga ya Rumanyika Karagwe, maana yake ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala zima la utalii linakwenda vizuri. Sasa swala hili la utalii litaenda vizuri iwapo wafanyabiashara watasimama. Lakini si tu wafanyabiashara, chama chenyewe cha wafanyabiashara TCCIA wamesimama vipi? Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, serikali, wafanyabiashara, TCCIA, tutafika mbali, na hakika nataka kusema pato la wilaya ya Karagwe litapanda juu kwa kasi kubwa na kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Lakini wafanyabiashara tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba na kwenda vizuri na serikali? Tunawawekea mazingira mazuri ya kuhakikisha wanafanya biashara kwa uhuru, lakini changamoto tunazitatua kwa wakati, lakini tunahakikisha kwamba wafanyabiashara hawa wanachangia pia kodi ili nchi yetu iweze kwenda. Utaona Mheshimiwa Rais anajenga kule Mastreet Goji, utaangalia reli inajengwa hapo, utaangalia mahospitali wilaya ya Karagwe tumeshapata hospitali hapa inajengwa. Takriban bilioni 1.5 zishafika wilaya yetu tumeshapata, na actually ndio wilaya inayoongoza kwa ujenzi wa hospitali kwa spidi, na tuliokamilisha hospitali hii ni wilaya ya Karagwe, ndio tunaongoza katika nchi. Lakini